Ni Fiston Mayele kukaribishwa katika ofisi za wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa hiyo inaelezwa ya kwamba ni kwenda kusaini mkataba na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Pembeni hapa ninaye moja kati ya mtu ambaye anazo za ndani kwelikweli kuhusiana na Fiston Mayele kumwaga saini katika klabu ya wekundu wa Msimbazi. Rauzinho, vipi bro?
Bana safi, mambo yanaendaje?
Poa kama kawaida.
Tunashukuru Mungu alhamdulillah, kheri wa afya na mambo yanaendelea michakato.
Kipindi cha usajili, jina la Fiston Mayele linazungumzwa katika viunga vya Msimbazi. Inaelezwa ya kwamba Mwamba leo alikuwa na interview na wekundu wa Msimbazi katika mahojiano ya kumwaga wino kuitumikia klabu hiyo.
Yeah, of course ukiangalia Simba ni klabu kubwa na ni klabu ambayo inatambulika katika top 10 zile za klabu kubwa Afrika. Simba ni namba 7 na ukiangalia hakuna mchezaji yoyote asiyetamani kuja kuchezea katika klabu ya Simba, na kweli Fiston Kalala Mayele alifikiana huko makubaliano yake pamoja na klabu yake ya Yanga. Ukiangalia anahitaji maslahi makubwa, alafu anahitaji pia kucheza klabu bingwa Afrika ile ambayo ni CAF Champions League, na ukiangalia kuna Super Cup. Kwa hiyo akaona amalizane na timu yake ili aweze kuja nini Simba Sports Club, na kweli alikuwa kwenye mazungumzo na Simba Sports Club na hatimaye mazungumzo yanaenda vizuri. Muda wowote msishangae Fiston Kalala Mayele akatambulishwa Simba Sports Club.
Mayele ndani ya Simba kama unavyoona inavyozungumzwa, unadhani ataweza kushine vile kama ambavyo alikuwa ndani ya Yanga? Mazingira mapya, majukumu mapya katika klabu mpya, mashabiki wapya.
Actually Mayele ni mchezaji mzuri na ukiangalia ni mchezaji ambaye anatumia nafasi vizuri na si mchezaji kwamba unasema kwamba ni mvivu au nini. Ni mchezaji ambaye ukicreate nafasi ndani ya nafasi tatu moja atakuweka au mbili, na ni mchezaji ambaye ana creativity kubwa. Kwa hiyo kwa ile chama la Simba unavyoliona walishaji ni wingi sana. Yaani kuna muda mtu unalishwa mpaka mwisho unavimbiwa. Kwa hiyo ninachoona kwa Mayele akija Simba, yani atalishwa mwisho atavimbiwa. Yaani kuna muda yale magoli, unajua kuna striker ana ule uchu wa magoli. Kuna muda utafika ule uchu unakata, unawapa pasi wenzako kama ilivyokuwa kipindi kile kuna nini John Raphael Bocco, kuna Meddie Kagere na Chris Kopa Mushimba Mugalu. Kulikuwa kuna mlishaji Lali Bwaria, kuna mlishaji Clatous Chota Chama. Wale jamaa walikuwa wanakula mpaka mwisho, wanaona ngoja wagawane sasa yale magoli yawe nini. End of the day unakuta wa kwanza wa Simba, wa pili kwenye magoli wa Simba, wa tatu wa Simba, wote wameongoza katika ile top 3 ya wenye magoli mengi. Kwa hiyo hiyo itaenda moja kwa moja. Mayele akija Simba atakula sana, mwisho atavimbiwa, ataona ngoja hizi pasi nyingine niwape wengine nao wapate magoli. Kwa hiyo mimi sioni tatizo lolote Mayele akija pale, ufalme wake utazidi kuonekana na imani hata klabu kubwa huko katika mabara mengine wataweza kuvutiwa na kazi zake.
Kwa nini akiwa Simba ataweza kuvutiwa na kwa nini hujasema akiwa Yanga ataweza kuvutiwa hizo timu nyingine ambazo unazizungumzia? Kwa nini Simba? Nadhani Simba ndiyo ina nafasi kubwa ya ushawishi vilabu vikubwa wachezaji wake kutoka.
Simba the title, na Simba ni big title kwa sababu nikisema big title namaanisha ukiangalia statistics za wachezaji waliouzwa kwa pesa kubwa na wale walienda kwenye timu kwenye mafanikio makubwa. Nitakupa mfano kama wakina Lali Bwaria wameenda huko Amazulu. Ukiangalia Luis Jose Miquissone alienda Al Ahly, anatoka ngapi? Simba. Ukiangalia mchezaji kama Clatous Chota Chama ambaye amerudi alienda RS Berkane, alitokea Simba. Ukiangalia mchezaji kama Mbwana Ali Samatta alitokea Simba akaenda zake wapi? TP Englebert Mazembe. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi sako tetesi zinaonekana kuna timu nyingi za Ubelgiji zinamtaka, na ukiangalia pia most of the nini players kutoka katika kikosi cha Simba katika taifa la Senegal akaitwa national team. Hicho sio kitu kidogo, ile ni title ya Simba. Na ukiangalia kina Inonga Baka wapo Simba wanaitwa, yani asilimia 70-80 ya wachezaji wa Simba wapo kwenye nini timu zao za taifa wanaitwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kimoja kinachowavutia wachezaji wengi. Anapokuja Simba na kucheza yale mashindano makubwa, anapata wasaa mkubwa na wasaa mwingi kuja kufanyaje, kupata option nyingi na CV yake anaitengeneza. Ukiangalia kwa mfano sasa hivi Simba na Super League. Super League ni mashindano ambayo yanatolewa macho Kikapa katika bara letu la Afrika, hata nje pia wanaangalia. Ukiangalia Super League ni sawasawa kama ile makombe ya mabingwa yale Ulaya, unakuta TP Englebert Mazembe alipata bahati akacheza na Inter Milan. Kwa hiyo zile timu bora zile Afrika zinakutana. Ukiangalia Simba iko nafasi ya 7. Kwa hiyo zilichukuliwa zile timu 8 zinashindanishwa nani mbabe, na pale anaposhinda Simba anaiheshimisha nchi, alafu anaipa advantage ya taifa letu na kupeleka timu mbili ambazo haziwezi kucheza nini preliminary stages, zitaenda direct zitakutana na katika group stage kule. Kwa hiyo hii ni moja advantage ya nini ya timu kubwa. Mchezaji akiona mafaida kama hayo, manyamanyama kama hayo, hawezi kuacha kwenda kwenye timu ya Simba alafu aende timu nyingine ambayo haina advantage kama hiyo.
Unadhani ya kwamba Yanga ilikuwa sio sehemu ya Mayele kumfikisha katika sehemu hiyo ambayo unaizungumzia? Yaani Yanga sio timu ambayo ilitakiwa kumfikisha Mayele mbali zaidi, na ndio maana inazungumziwa sasa hivi kwenda Simba labda itakuwa njia yeye kwenda mbali zaidi.
Yanga ilikuwa ni one of the step, kama ni njia yake ya kupita kwenye mafanikio yake. Alitokea AS Vita, watu walimtambua Mayele, lakini si yule Mayele ambaye alivuma. Yanga akaja akatengeneza ufalme wake, umeona, ambao ufalme huo ulimtengeneza sana katika mashindano ya nini ya CAF Champions League, ya nini CAF Confederation Cup. Kwa hiyo yamemjenga mpaka leo Mayele anasikika jina na kuongoza kwa magoli. Leo hii Mayele ana nini? Anatakiwa na timu kubwa na anataka kwenda Simba ili azidi kujipa daraja, kwa sababu ile ilicheza CAF Confederation. Je, just imagine leo hii Mayele angekuwa amefika finali katika CAF Champions League, leo ungemuona wapi?
Unataka useme kwamba hapa katika ukubwa mchezaji akicheza Yanga na Simba, unataka useme kwamba uthamani wa mchezaji akiwa Simba inakuwa ni kubwa zaidi tofauti akiwa Yanga.
Actually ukiangalia hata kwenye kumauzo leo hii, hata timu zikija pale Yanga, unakuta Yanga waweza kusema bana Mayele, ili mtu amnyanyue Mayele apate milioni 600 ndo kumtoa Mayele. Lakini yule Mayele angekuwa Simba, mauzo yake kuuzika angeuzwa hata 1 billion point 2, labda 1 billion point 1, point 3, ange ile rank yake, market value yake ingezidi, kwa sababu CV yake ni kubwa. Alafu pia ukiangalia yuko kwenye timu kubwa, ni timu ambayo ukiangalia katika vile vilabu Afrika vilabu 10 yumo. Kwa hiyo pale hata ile market value yako inazidi na ile status yako inazidi, CV ni sawa sawa na ni mtu ambaye yuko sekondari na mwingine kwa darasa la 7, au vitu ukiangalia CV zao, huyu CV yake huyu na huyu ni tofauti, ndio inakuwa hivyo.
Usajili ambao unaendelea katika klabu ya Simba, tumeona wanavyotambulisha wachezaji wakubwa. Ngoma ametambulishwa, lakini wakina Kramo, wachezaji wengi wametambulishwa, akina Onana na kama hivi tunasikia Mayele. Unadhani Simba inadhamiria nini? Imedhamiria nini msimu ujao? Kitu gani unakiona Simba katika msimu mpya ambacho hicho unakifanya sasa hivi kuitengeneza Simba mpya?
Target ya Simba ukiangalia, Simba ina malengo makubwa na ilishacheza robo finali muda mwingi sana, na ukiangalia malengo yao wanajiumiza kichwa, kwa nini tunaishia robo finali? Theme wakapata kwamba mbinu pesa, mpira bila pesa hauwezi kwenda. Kwa hiyo wakafikiria hilo, sasa hivi wamevunja kibubu, wamevunja pakacha lao, wanamwaga pesa. Ndio maana unakuta vifaa vinashuka. Akramo, unakuta Onana, Wilson Onana anakuja Chemalon, anakuja Fabrice Ngoma, kama hivyo Luis Jose Miquissone yupo ndani ya Simba, kama hivyo Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo unakuta wamedhamiria ubaya. Kwa hiyo ubaya unaudhamiria vipi ili vile vilabu ambavyo, kwa sababu vilabu vingi vinaiogopa Simba, na ukiangalia vilabu vile vya jangwa la Arabu huko, wana nini sana, wanaogopa sana wakipanga nini, wakisikia Simba Sports Club niko na kundi moja, kwa sababu anajua aidha kama sitopasuka kwangu nitapasuka kwake. Kwa hiyo Simba amejijengea hiyo brandi, ndio maana unakuta sasa hivi kadhamiria ubaya ili akapambane na hivyo vilabu vikubwa. Leo hii Simba ije kufika hatua wakitaka mchezaji wa bilioni 2, bilioni 3 kumnunua iwe kitu kirahisi.
Unaiona vipi ligi ya Tanzania, wachezaji wakubwa kama kina Ngoma ambao wana CV kubwa, washacheza katika vilabu vikubwa, wanakuja kucheza katika ligi ya Tanzania, wachezaji ambao pengine wengi walidhania itakuwa ni historia kwa Tanzania kupokea wachezaji wa CV kubwa kama hawa. Sasa hivi ligi ya Tanzania wachezaji hao wanakuja kuchezea hapa. Unadhani kitu gani ambacho kimeipa thamani zaidi soka letu?
Kwanza tuipongeze pia chama chetu cha mpira TFF, na pia big thank you zende kwa Simba Sports Club. Simba Sports Club leo hii imefanikisha kuifanya hii ligi yetu iwe top 5. Na ukiangalia Simba ile kipindi ambacho anashiriki na kuwa nafasi ya 8 kuwa nafasi ya 10 kiubora katika timu bora za Afrika, imepelekea pia timu zetu kufanyaje kufika hiyo ligi ikawa ni kubwa, na inaonekana ligi yetu ni kubwa kwa sababu ya Simba Sports Club jinsi alivyoitambulisha ligi yetu kimataifa. Na ukiangalia pia upande mwingine pia dabi yetu Simba na Yanga pia imepelekea ligi yetu ikawa nini? Ikawa pia ni bora. Kwa hiyo ukiangalia ligi yetu sasa hivi na ushindani na wageni wengi wanataka kuja huku kwetu kwa sababu wameona soka la ushindani. Tunategemea pia tutafurahi endapo Simba au Yanga zikifika kwenye hatua kubwa za juu, ligi yetu katika Afrika iwe namba 3 au namba 2.
Iwe namba 3 ama namba 2. Ni maneno ya Rauzinho ametoka kuzungumza naye kwa hicho ambacho kinazungumzwa ya kwamba sasa hivi Fiston Mayele inaelezwa ya kwamba ni mmoja katika wachezaji ambao huenda tutaona katika.